Habari za kuanguka kwa lori hili la maziwa la kampuni ya Brookside zilisambaa kwa haraka kama moto kwenye kichaka kikavu miongoni mwa wenyeji wa eneo la Marwa, Nyeri. Wakafika wakihema kujipatia kivuno. Na baada ya kuwarairai maafisa wa usalama waliokuwa wamewazuia mwanzoni, wakafanikiwa kukubaliwa kujichotea maziwa. Kiwango cha maziwa anayopata mtu kikitegemea bidii yake na ukubwa au udogo wa chombo alichokuwa amebeba. Wakayachota kwa mitungi, vibuyu, ndoo, wengine kwa jegi, wengine kwa mabirika. Waliokosa vyombo hivi nao wakawa wabunifu. Ala, kumbe hata karatasi za plastiki zina uwezo wa kubeba maziwa.
Ya kuanguka, tunaona maziwa imeenda ile mingi, ile ingine tu askari wamekubalia watu wachukue, sababu maziwa inaweza haribika, bado wanachota na bado ni mingi.
Baadhi walisikika wakinung'unika kwa wanatamani lingekuwa lori la kubeba pombe wala si maziwa. Labda kiu cha mvinyo kilikuwa juu kuliko kiu cha maziwa wanayoweza kupata kwa urahisi.
Maziwa kwa maana ilikuwa inaenda kwa mto, watu wakawa, askari wakasema ni heri watu wachote kwa maana inaenda na inaenda kwa mto.
Muhimu ni kwamba hakuna mtu ameumia, dereva ako sawa sawa, tumemtoa kwa lori na wananchi nao wamefurahia kupata maziwa ambao ni ya bure.
Inaarifiwa kwa dereva wa lori hili lililokuwa likisafirisha maziwa kuelekea Nairobi alishindwa kulidhibiti wakati alikuwa akijaribu kulizuia kugonga gari dogo lililokuwa likigeuka ili kubadilisha mkondo. Ndipo lilipoanguka, lakini kwa bahati nzuri hamna aliyeumia wala kupoteza maisha. Patrick Njendi, Citizen Nipashe.